Yangu hapa, kijana wangu, kichwa cha somo la jana usinisomee bwana. Nataka uniambie kile unachokumbuka, kama ulikuwepo au haukuwepo tutajua.
Tajibu kile ambacho nachokumbuka.
Usinisomee. Amen. Tuliongea mengi saa nzima.
Nachokumbuka kwamba anasema tutawezaje kujitenga na roho za uongo.
Ehe. Pigieni makofi. Tunawezaje kujitenga na roho za uongo? Lakini wewe umetuuliza swali. Solution? Tunajitengaje hapo? Maana ni lazima tujitenge na roho za uovu. Lakini niseme hivi, jana tulikuwa na somo linasema kuna maisha baada ya maisha haya. Kuna nini?
Maisha baada ya maisha haya.
Unajua wana wa ulimwengu wanaishi wakijua ya kwamba maisha haya ndio mwisho. Lakini watoto wa Mungu tunajua ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Na maisha tunayoishi katika ulimwengu huu ni maandalizi ya maisha yajayo. Nikatoa mfano wa vijana. Kijana anajua kwamba leo ni kijana, lakini kesho nitakuwa mama, nitakuwa baba. Kwa hiyo anapoishi anafanya maandalizi. Kijana mwenye maono, kijana anayejitambua, lazima awekeze ajue ya kwamba kesho yake itakuweje. Kwa hiyo ni lazima afanye bidii, aweke na akiba, apange mikakati kwamba siku nikioa au nikiolewa nitakuwa na maisha yaliyonyooka. Lakini wale ambao hawajitambui wanaishi tu ili mradi, ghafla ameoa, ghafla ameolewa, hana mwelekeo. Mkristo aliyeko duniani leo anatakiwa ajue ya kwamba haya maisha yanaisha na kuna maisha baada ya maisha haya. Na nikasema hapa tunaishi kwa muda mfupi sana, lakini milele na milele tutakuwa na maisha, pengine jehanamu, katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, au mbinguni kwa Mungu. Milele na milele tutakuwa kule kwa Mungu pamoja na Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sasa hii inategemeana na umejipangaje, nimejipangaje, ninafanyaje ili nihakikishe ya kwamba sitaangukia katika ile jehanamu na katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na tukasoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na ule mstari wa 8 tukaona ni watu gani ambao maisha yao hayatawaruhusu kuingia mbinguni. Ni watu wanaoishi maisha ya namna gani ambao hawataweza kuingia mbinguni, bali watajikuta wanaishi katika jehanamu, katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mstari wa 8 Ufunuo 21, ninaomba mtu anisomee ili tuweze kuanzia hapo. Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8 unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Ndiyo, mstari wa 8 Ufunuo sura ya 21 unasema, bali wale waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote. Na waongo Yaani kwa lugha nyingine, hakuna mwovu ambaye ataweza kuingia mbinguni.
Wote.
Hakuna mwovu ambao atapata neema ya kukaa na Mungu milele na milele. Na katika mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne, Biblia inazungumza juu ya ile Yerusalemu mpya, mahali ambapo tutakaa pamoja na Mungu milele na milele. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sifa za mji ule Yerusalemu mpya. Tukasema imeandikwa wazi ya kwamba kule hakutakuwepo na machozi, hakutakuweko na maombolezo, hakutakuwepo na vilio na misiba, hakutakuwepo na chochote kibaya wala magonjwa, lakini tutakuwa na Mungu kule. Tutakuwa tukimsifu Mungu na kumwabudu milele na milele. Kwa hiyo taabu zote za dunia hii tutaziacha hapa hapa. Pambana usikose mbingu. Mwambie mwenzako, pambana usikose mbingu. Mwambie tena, pambana usikose mbingu. Yahitaji kujitahidi. Lakini tukaangalia juu ya roho ya uongo. Tukaangalia juu ya roho ya uongo. Kwa nini tulijifunza juu ya roho ya uongo? Nilisema kuna mambo madogo madogo ambayo tunayadharau, ambayo tunayapuuza, ambayo yatatupelekea kuingia jehanamu. Tukaona vile watu walivyozoea utani utani, watu walivyozoea kuapaapa, watu walivyozoea kusema uongo, watu walivyozoea kunena uongo, na akafika mahali wakabatiza kwamba kuna uongo mtakatifu. Biblia hapa inasema na waongo, mbona hammalizi? Na waongo Na waongo Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Wote. Wote.
Nikasema tufanye nini? Ni lazima tujiepushe na roho ya uongo. Ni lazima tujiepushe kusema uongo na kutenda uongo. Nikatoa mfano katika Biblia wa Anania na Safira, jinsi ambavyo walikubaliana kusema uongo na kutenda uongo. Walikubaliana kwamba watauza shamba na ile hela itakayopatikana wataipeleka miguuni kwa mitume. Na walipouza shamba wakakubaliana wagawe nusu, nusu wakaficha nyumbani na nusu wakapeleka kwa mitume. Petro alipoona aliwaambia, kwa nini shetani amewadanganya? Hamjaniambia uongo mimi, mmemwambia Roho wa Bwana. Wakaanguka wakafa. Hii inaonyesha wazi ya kwamba hakuna mwongo atakayeingia mbinguni. Hakuna mwongo atakayefanyaje? Atakayeingia mbinguni. Jana tulijifunza kwa kirefu sana, lakini tukasema kila mtu anapaswa ajitenge na roho ya uongo. Kila mtu anatakiwa asivumishe maneno ya uongo. Kila mtu anatakiwa asimwambie mwenzake maneno ya uongo, wala asibuni uongo. Kuna kitu kinaitwa uzushi, na hiki tulikiangalia sana. Na tukaona ya kwamba jinsi ambavyo watu wanapenda uongo, wanafurahia uongo. Na tukasema jawabu ni lazima tuuchukie uongo na tumuombe Mungu atusaidie tusifanye uongo wala kusema uongo. Haleluya. Haleluya. Ikiwa unaona kabisa unaomba Mungu uache uongo na unajikuta bado unasema uongo na kufanya uongo, ujue ya kwamba kuna roho ya uongo ndani yako. Jana nilisema shetani ni baba wa waongo, ni baba wa uongo na ni baba wa waongo wote.
Akiwa ndani yako, hakuna jinsi unaweza ukasema kweli. Kuna watu ambao wamefungwa na hawawezi kusema kweli. Wamefungwa. Vifungo hivyo visipovunjika, hatutaweza kusema kweli, na matokeo yake tutaenda jehanamu tukiwa tuko ndani ya nyumba ya watakatifu tukiimba na kumtukuza Mungu, lakini tutaelekea jehanamu. Ndio maana nikasema ni lazima tufanye bidii kujiepusha na roho ya uongo. Tufanye bidii. Ni juu yangu, ni juu yako kujua ya kwamba hiki ninachokifanya kitanipeleka jehanamu. Bidii ni kuchukua hatua kwamba jamani, mimi nimefungwa, siwezi kusema ukweli, ninaomba nifunguliwe. Mchana wa leo Mungu yuko hapa, aweza kukufungua kabisa ukaachana na roho ya uongo. Hebu inua mkono wako mmoja juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tuko mbele za uso wako Baba, tunahitaji kuendelea kujifunza. Fungua fahamu zetu ili tuweze kuyaelewa maneno yako. Ninakusihi Roho Mtakatifu, chukua nafasi hii tena ukapate kutufundisha katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Ninataka tuendelee kujifunza. Mwambie mwenzako tunaendelea
Tunaendelea kujifunza.
kujifunza.
Tunaendelea kujifunza.
Hebu mgeukie mwenzako muulize, jina lako liko wapi? Amekwambiaje? Sio mwambie tu, akupe na jibu. Muulize mwenzako, jina lako liko wapi?
Imeandikwa
Hilo ndio somo tunaenda kujifunza wakati huu. Ni mwendelezo wa yale ya jana, lakini kitu ambacho kitatufanya tusiingie mbinguni, jina lako liko wapi? Jina lako liko wapi? Tunasoma katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15. Ninasoma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Jina lako liko wapi? Kama jina lako halitaonekana katika kile kitabu cha uzima, utatupwa katika lile ziwa la moto. Inasikitisha sana kuona ya kwamba kuna watu wamekufa ingawa wanaishi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wako makanisani wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini majina yao yamefanyaje? Hayapo katika kile kitabu cha uzima. Baada ya miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo hapa duniani, Baada ya miaka 1000 ya utawala wa Kristo hapa duniani. Biblia inasema wale watu wote ambao walikufa katika Bwana watafufuliwa. Watafufuliwa. Na huu ndio ule unaoitwa ufufuo wa kwanza. Unajua kitabu hiki cha Ufunuo watu wengi wanakikwepa kukisoma, lakini ukweli wake uko wazi. Maana Yohana alionyeshwa mambo ambayo hayana budi kuwapo kabla ya ule mwisho. Tunajua ya kwamba siku moja Yesu anarudi kulichukua kanisa. Kanisa liko tayari wakati huu kunyakuliwa. Muda wowote, wakati wowote, saa yoyote Yesu atakuja kulichukua kanisa. Kanisa sio dini, kanisa sio jengo, kanisa sio dhehebu, kanisa ni mimi na wewe ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tumeamua kuishi maisha matakatifu na majina yetu yameandikwa katika kile kitabu cha uzima.
Amen.
Hili ndilo kanisa Yesu Kristo anakuja kulichukua. Bibi harusi wa Yesu mwenye vazi lisilo na doa, huyu ndiye ambaye Kristo atakuja mawinguni kumchukua. Biblia inasema hakuna ajuaye siku wala saa. Na Yesu anasema hata malaika walio mbinguni hawajui, na Yesu Kristo mwenyewe hajui, anasema ila Baba. Yesu Kristo amekwisha kutengeneza ile karamu, ile sherehe ya mwana kondoo. Anamsubiri bibi harusi, anasubiri amri ya kwamba nenda duniani ukamlete bibi harusi. Haleluya, haleluya. Mimi na wewe tunatakiwa tujitambue ya kwamba sisi ni bibi harusi. Na kama tunajua ya kwamba sisi ni bibi harusi, hatupaswi kuchafua mavazi yetu. Hatupaswi. Yesu Kristo atakapokuja atatua mawinguni, hata kanyaga ardhi. Bibi harusi atanyanyuka kumlaki Yesu mawinguni. Muulize mwenzako, unayo nguvu ya kumlaki Yesu mawinguni? Muulize. Kwa sababu wengine kwa sababu ya kutokuwa na nguvu au nguvu kidogo hawataweza kumlaki Yesu mawinguni. Biblia inasema hatutawatangulia wale waliokufa katika Kristo. Watafufuliwa kwanza, kisha tutaungana nao, tutabadilishiwa hii miili, tutapewa miili mipya, tutapaa kumlaki Yesu mawinguni. Haleluya. Kanisa litakaa mbinguni na Bwana Yesu. Parapanda itakapolia, kanisa litarudi kutawala na Yesu Kristo miaka 1000. Inabidi nirudi nyuma kidogo ili tuelewane. Miaka 1000 ndio hii ambayo tumeizungumzia. Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Yesu Kristo atatawala pamoja na watakatifu. Lakini ile miaka 1000 itakapokuwa imeisha, ndipo sasa itakuwa ni hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho. Kuna wale watu ambao walikatwa vichwa wakati wa dhiki kuu. Wale watu ambao hawakukubali kuipokea ile chapa ya mnyama 666 katika vipaji vyao na katika mikono yao. Wale watu ambao walikufa, waliteswa kwa ajili ya kumkataa shetani, kwa ajili ya kukataa kukubali uongozi wa mpinga Kristo. Wale watu ndio tunaoambiwa watafufuliwa. Watafufuliwa, watatawala na Kristo miaka 1000. Lakini baada ya hapo itakuwa ni hukumu. Na ile hukumu tumeisoma hapa. Vile vitabu vililetwa vikafunguliwa kama hii Biblia yangu. Majina yakaangaliwa. Unajua teknolojia ya sasa hivi, huhitaji kupekua ukurasa mpaka ukurasa. Unaangalia tu unaitwa nani? Joan Merisheck, ana search jina halipo. Unaongoza mwenyewe kuelekea jehanamu. Unaongoza mwenyewe. Iwapo jina lako litakuwa halijaandikwa katika kile kitabu cha uzima, halitaonekana kule, jehanamu inakuhusu.
Jina lako linaandikwaje katika kile kitabu cha uzima? Ile siku unapokubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako linaandikwa katika kile kitabu cha uzima. Haleluya.
Amen.
Naona hamshangilii. Hamkuwahi kuandikisha majina yenu.
Amen.
Sasa hivi tunaandikisha si kupiga kura si za serikali ya mitaa, na tumehamasishwa kila mtu aende. Ina maana usipojiandikisha jina lako likawa kwenye lile daftari la wapiga kura, hautaweza kufanyaje? Ndivyo ilivyo na mambo ya rohoni. Kama hukuwahi kuandikisha jina lako, maana yake hukuwahi kumkataa shetani na kazi zake zote, hukuwahi kugeuka ukamgeukia Mungu, ukaamua kuachana na uovu wote wa dunia hii, hakuna jinsi jina lako linaweza likaonekana katika kile kitabu cha uzima.
Amina.
La kwangu nililiandika, ilikuwa Julai mwaka 1978. Wengi walikuwa hawajazaliwa. 78 niliandikisha jina langu katika kile kitabu cha uzima na sikuwahi kulifuta.
Amina, amina, amina.
Oh, haleluya. Haleluya. Sikuwahi kufuta jina langu katika kile kitabu cha uzima. Inahuzunisha kwamba leo mtu anampokea Yesu, anakaa miaka miwili mitatu, anaamua kurudi nyuma. Mimi nilipoamua kupokea Yesu sikuwahi kuwa na gia ya reverse. Waendesha magari wanajua, ukiweka gia ya reverse gari linarudi nyuma, ukiweka mafuta linaenda mbele. Haleluya. Hivi inakuweje eti hiyo gia ya reverse inasababishwa na nini? Kitu gani unakiona hapa duniani ni kizuri kuliko huyu Yesu Kristo tuliyemwamini? Tangu nilipompokea Yesu sijajuta, na ninasikia raha, furaha na amani kuendelea kukaa kwa Yesu.
Amen. Amina, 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 amina,
Amen.
Hata leo ingethibitika kwamba Mungu hayupo, mimi ningeendelea kuokoka.
amina. Amen.
Amen.
Kuokoka ni raha.
Amina.
Huna hofu, huna mashaka, huna wasiwasi, una uhakika kwamba nikifa leo nitakaa na Mungu wangu milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa anapoishi hapa duniani ajiangalie, ajihoji, ajichunguze. Je, jina langu liko katika kile kitabu cha uzima?
Amen.
Kuwa Mkristo sio hoja. Kuwa dini ya kuokoka sio hoja. Maana sasa hivi makanisa yote nini nini zote ni dini tu. Kwa nini ninasema ni dini? Ikiwa watu wanafanya uovu wakiwa ndani ya nyumba ya Mungu, si dini tu. Hakuna dini itakayotupeleka mbinguni. Mwambie mwenzako tena, mguse kabisa, mguse, mtingishe, tingishe huyo mtu, ambia yeye hakuna dini itakayotupeleka mbinguni. Kama umehalalisha kanisa lako kuwa dini, mbinguni hakuna dini.
Amina.
Mbinguni kuna watakatifu, full stop.
Oh.
Amen.
Na duniani kuna watakatifu, na hawa ndio bibi harusi wa Yesu.
Amen.
Kuna watu wamedanganywa kwamba hakuna, huwezi kuwa mtakatifu ukiwa duniani. Wangapi wamewahi kudanganywa? Mimi niliwahi kudanganywa, nikaambiwa bwana, mnajidanganya, hakuna mtakatifu duniani. Kama isingeliwezekana kuishi maisha matakatifu tukiwa hapa duniani, Yesu asingekufa pale msalabani. Yesu asingekuja duniani akateswa, akapigwa, akadharauliwa, akatemewa. Yesu mwenyewe anasema katika Waefeso sura ya 5, akasema kusudi nilitakase kanisa kwa maji na kwa neno na kwa damu, nilitakase kanisa, nijipatie kanisa takatifu.
Amina. Amina.
Hicho ndicho kitu kilichomleta Yesu hapa duniani. Kwa kupigwa kwake Yesu, kwa kwenda kwake Yesu pale msalabani, utakatifu unawezekana hapa duniani. Hapa duniani. Ingelikuwa ni kujidanganya, mbingu zinaandaliwa wakati hamna mtu atakayeingia. Huo ni uongo wa shetani, ni uongo wa shetani. Kwa Hapa duniani ni vizuri ujitathmini mwenyewe. Kila mtu atasimama mbele za Mungu peke yake, peke yake. Mbinguni hatuingii kivikundi, kijamaa, kiushirika, ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ujiangalie mwenyewe, umeamua kuishi wapi baada ya maisha haya? Hebu muulize mwenzako, mshike, mguse, muulize, umeamua kuishi wapi baada ya maisha haya? Amekujibuje? Jamani, ukiuliza nataka jibu. Amekujibuje? Ameamua mbinguni ye. Muulize, umeacha uovu? Umechukia uovu? Kwa nini jina lako lisiwepo katika kitabu cha uzima? Kwa nini? Unafikiri ni kitu gani kinafanya jina lako lisiwepo katika kile kitabu cha uzima na wakati ulishaamua, ulishafanya maamuzi ukaokoka? Hebu nisaidieni haraka haraka. Mtu mwenye majibu mazuri aniambie. Mimi nimeamua kuokoka, alafu ninafika kule jina halipo. Kwa nini? Nani anaweza kutusaidia? Wewe. Wewe simama. Jina lako nimelisahau. Simama utuambie. Sauti hamna? Haya, mguse dada yako hapo nyuma atusaidie. Wewe si umeokoka? Si umeokoka? Hebu niambie, kwa nini jina lako litafutwe alafu likutwe halipo? Light. Wengine wamesema sauti hazitoki, wengine wamesema hawajui inakueje yani. Mimi nimeokoka na alafu nafika kule jina halipo naambiwa jana. Itabidi nimhoji Mungu maswali. Inakueje hapo? Hebu nisaidieni. Mama, hebu tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaendelea kuchapa dhambi, wewe unakuwa hujaokoka.
Mpigieni makofi. Kumbe ndio maana mlikuwa hamtaki kusema eh? Kwa sababu watu wengi wanaendelea kuchapa dhambi na hawataki kusema ni kitu gani kinaweza kikalifuta lile jina. Dhambi. Uovu. Sema uovu. Sema dhambi. Sema uovu. Uovu ndio utakaosababisha jina la mtu lisiwepo au likaondolewa. Kama hujawahi hata siku moja kufanya maamuzi ya kuacha uovu, jina lako litaendelea kuwepo katika kile kitabu cha watu wanaoelekea jehanamu. Lakini kama uliwahi kuokoka ukajisajili kule kwenye kile kitabu cha mbinguni, alafu kwa siri ukawa unaendelea na uongo, unapiga maji kidogo, unafanya na kauzinzi, unafanya na kaumbea, unalifuta jina lako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Wachungaji, tunaweza kuwa na watu wengi makanisani, lakini inasikitisha kwamba majina yao hayatakuwa katika kile kitabu cha uzima. Uovu umekuwa mwingi mno duniani, na watu wamependa uovu kuliko kumpenda Mungu. Wamependa uovu, wamechagua uovu, wamechagua uovu. Na ndio maana watu hawataki kulisikia neno la Mungu, hawataki mafundisho, wanataka wafanye vitu vingine vingine, lakini sio neno la Mungu. Kwa nini? Shetani hataki hata mtu mmoja aende mbinguni. Mnajua hilo? Mnajua hilo? Shetani hataki hata mtu mmoja aende mbinguni. Shetani anatamani kuwapeleka watu wote jehanamu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tusipofanya bidii ya kumtafuta Mungu, tunaweza tukajikuta tunafanya maovu. Tunafanyaje? Tunafanya maovu. Unadanganya tu, unaona sawa, si ndio? Unatukana, unaona sawa.
Uzinzi unakafanya tu ukiwa huko huko. Kwani nani ananiona? Eti kwani nani ananiona? Paulo anaandika, anazungumzia habari ya watu ambao majina yao yalikuwepo katika kile kitabu cha uzima. Wafilipi 4 mstari wa 3. Wafilipi 4 mstari wa 3.
Nitasoma Wafilipi 4 mstari wa 3 anasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami, na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
Haleluya. Paulo anaandika, anawaandikia Wafilipi, anaagiza wawasaidie wanawake, wawasaidie, wawafundishe hao wanawake, wawaelekeze hao wanawake. Na anawataja baadhi ya wanawake ambao waliishindania Injili, walifanya kazi ya Injili, na anakiri wazi ya kwamba majina yao yamo katika kile kitabu cha uzima. Kama kuna jambo ambalo ninamlilia Mungu usiku na mchana, ni Yesu akija asiniache.
Amina, amina.
Paulo pamoja na kuwa na bidii ya kufanya kazi ya Mungu, lakini alikuwa anasema, ninamwomba Mungu nisije nikajitaabisha alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa tusipojihadhari. Lakini kadri tunavyojitoa kwa kazi ya Mungu, itatupunguzia yale maovu, itatuondolea yale maovu ambayo yanatufanya tuelekee jehanamu. Yatatupelekea majina yetu kuondolewa katika kitabu cha uzima. Kwa nini? Ukikaa tu bila kufanya chochote cha Mungu, nisikilizeni kwa makini, hautakuwa na bidii ya kuomba, hautakuwa na bidii ya kusoma neno, hautakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Lakini kadri unavyofanya kazi ya Mungu, kwamba umejitengenezea ratiba, nikiamka leo nitaomba, nitasoma neno, nitaingia mtaani kushuhudia. Unajua siku hizi kushuhudia kumeachiwa kuwa ni kazi ya wachungaji. Nani aliyewaambia mchungaji anazaa? Wanaozaa ni kondoo. Sisi kondoo ndio tunatakiwa tuingie mtaani, tuwashuhudie watu, tuwatie moyo, tuwaongoze, tuwalete kanisani. Sasa ukiona Mkristo amekaa tu hawezi kufanya chochote, ujue huyu jina lake liko kwenye hatihati ya kufutwa. Ukiwa na Mungu, Biblia inasema mtu yeyote mwenye mwana anao ushuhuda. Kama huwezi kumwambia jirani yako Yesu anaokoa, Yesu anakupenda, una shida. Sema una shida. Gusa mwenzako mwambie ako na shida. Mwambie ako na shida. Kuna watu wanajificha, hawataki kabisa watu wajue kwamba wameokoka. Kwa na mtoto wa dada yangu siku moja walikuwa pale nyumbani, walikuja kutusalimia. Akashuhudia yule binti akakubali kuokoka. Akapiga magoti akaongozwa sala ya toba. Alipotoka pale nje akamwambia mamake, ninaomba usije ukasema mahali popote kwamba mimi nimeokoka. Mimi niliwaogopa tu wale wazee. Wanaona aibu kuitwa mtu aliyeokoka. Mimi ninajivunia. Unajua kujivunia? Ninasikia raha kuitwa mwana wa Mungu, na sio mwana wa Mungu tu, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ninapenda. Yaani hata ungenifanya nini, mimi tayari ni mwana, ni mtoto wa Mungu. Hata wangeita mlokole, lilokole, sijui li nini, mimi kwangu nasikia furaha. Na katika njia ya kwenda mbinguni, Vita, majaribu, mapambano ni sehemu ya maisha. Yaani hapo unachekiwa kwamba umesimama vizuri.
Amen.
Siwezi kusahau siku ya kwanza nilipokuwa nimeokoka. Niliokoka kama mchana, jioni jioni tu. Kesho yake niko darasani. Mimi niliokoka nikiwa kidato cha tatu. Niko darasani, kijana mmoja akaja akanipiga kofi la hapa pa! Alafu nikastuka, nikasikia kama nimefungwa mdomo nisifanye chochote. Basi tukawa darasani wakati wa mapumziko, nikamwendea nikamwambia, hivi wewe kwa nini ulinipiga? Akasema, wewe umesema umeokoka, nilikuwa nataka kuhakikisha ni kweli umeokoka. Kwa hiyo mambo mengine tunapitia, kuna watu wanataka kuona kama kweli huu wokovu unawezekana. Karibu, karibu ndani kuna viti. Kuna watu wanataka kujua huu wokovu unawezekana. Hawa watu watakusema vibaya, hawa watu watakutendea mabaya, hawa watu waweza hata kukutukana, hawa watu waweza hata kukuibia, lakini wanataka kuupima wokovu wako. Kwa ni lazima ujithibitishe. Ujithibitishe wewe mwenyewe ya kwamba umeokoka. Ujithibitishe kwamba umeokoka. Kwa hiyo hawa watu ambao walikuwa wakimtumikia Mungu pamoja na Paulo, Paulo anasema ambao majina yao yako katika kile kitabu cha uzima. Hakuna mtumishi anayemtumikia Mungu kwa halali. Ninasema kwa halali kwa sababu utapei umekuwa mwingi duniani. Kuna watu wanafanya mazingaumbwe fulani na wanasema wanamtumikia Mungu. Maisha yao ni maovu, wana kashfa za kuwatosha na wanadai kuwa watumishi wa Mungu. Lakini ukisimama na ukamtumikia Mungu kwa halali, hakuna jinsi jina lako linaweza likaondolewa katika kitabu cha uzima. Huwezi kushuhudia. Omba. Ombea kanisa, ombea watumishi, ombea kazi ya huduma, ombea watu waokoke. Ninakumbuka tulipokuwa tunaenda kwenye mkutano mmoja huko Huimo mwaka juzi au miaka mitatu iliyopita. Huimo iko katikati ya Kondoa na Hanang. Nilipokuwa nafundisha redioni na nikatangaza kwamba wiki hii tutakuwa na mkutano kule, mama mmoja alipiga simu akasema, Mungu awabariki sana. Kwa miaka 10 nimekuwa nikiomba injili ifike nyumbani kwetu. Kwa miaka 10. Nilipoona nimeshindwa kupeleka watu, nikamwambia Mungu, inua watu waende huko. Anasema kwenda kwenu kule ni jibu la maombi yangu. Kule ni wachawi, ni washirikina waliokithiri. Huyu mama aliomba injili ifike kwao. Omba. Kuomba ni kazi ya Mungu. Na ninaamini ya kwamba kule mbinguni hakuna muombaji atakayekataliwa. Muombaji ni rafiki wa Mungu. Ni mtu ambaye anaonekana mbele za Mungu kila wakati. Baba anafurahia moyo wa muombaji. Biblia inasema tukiomba kila wakati katika roho. Katika roho maana yake tunaomba yale ambayo Mungu anataka tuyaombee kwa wakati huo. Hakuna mtu anayeweza kusema yeye hawezi kufanya kazi ya Mungu. Hakuna. Utafanya kwa nguvu zako, kwa maombi, au utaenda kufanya kazi ya Mungu. Habari ya kwenda ulimwenguni pote kuihubiri Injili ni kazi yangu mimi na wewe. Kila mtu ana wajibu wa kwenda kumwambia mtu mmoja habari za Yesu. Na tutakapofika mbinguni, kila aliyeokoka ataulizwa amevua roho ngapi, amevuna nafsi ngapi. Tuna wajibu wa kuvua roho za watu. Tupunguze spidi ya watu wanaoenda jehanamu, tuongeze idadi ya watu wanaoenda mbinguni. Sema ni wajibu wangu.
Ni wajibu wangu.
Sema ni wajibu wangu. Wengine hawajasema.
Ni wajibu wangu.
Sema ni wajibu wangu.
Ni wajibu wangu.
Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, na Paulo Walikuwa na uhakika kabisa ya kwamba majina yao yako katika kile kitabu cha uzima.
Mm.
Neno la pili liko katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, ninaomba mnisomee.
Tasoma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Ndio.
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Ndio. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Ninapenda hilo neno, yeye ashindaye. Katika safari ya kwenda mbinguni tunapigana vita, ni mashindano kati ya haki kweli na uovu. Asante, unaweza kukaa. Tunashindana na uovu. Na ili ujihakikishie ya kwamba jina lako litasalia katika kile kitabu cha uzima, ni lazima ushinde. Sema ni lazima nishinde.
Lazima ushinde.
Sema ni lazima nishinde.
Lazima nishinde.
Kama hautashinda, Biblia inasema wazi jina lako litaondolewa. Watakaoshinda, watakaoshinda, watakaoshinda. Wangapi wanashinda? Wangapi hawashindi? Akipigwa chenga tu anaangukia kwenye gudulia la pombe. Akipigwa chenga tu ameshaangukia kwa kahaba. Anapigwa chenga moja tayari ameshasema uongo. Unajua hapana, sio mimi. Wakati ni wewe kabisa. Chana kweupe ni wewe. Tunashindana na uovu na dhambi usiku na mchana. Tunashindana na mambo matatu. Tunashindana na uovu, tunashindana na dhambi, tunashindana na anasa za dunia hii. Na Biblia inasema wazi, shetani kama simba angurumaye anazunguka na kuzunguka na kuzunguka akitafuta mtu mmoja ammeze. Tunaishi maisha ya mawindo. Shetani anatutafuta usiku na mchana atuingize katika uovu, atufanye tunafanya dhambi, tunamkosea Mungu. Na ikiwa hatutashinda, majina yetu yataondolewa katika kile kitabu cha uzima. Na jina lako litakapoondolewa, matokeo yake yatakuwa nini? Ehe, hebu sema kwa herufi kubwa.
Jana. Kwenda jehanamu.
Jehanamu. Kwa hakuna kitu cha muhimu kama kuchunga jina lako lisiondolewe katika kile kitabu cha uzima. Hakuna kitu cha msingi kama kuhakikisha ya kwamba jina lako limeandikwa katika kile kitabu cha uzima. Na ndio maana tunapowatubisha watu tunamwambia Mungu, tunamwambia mtu sema, futa jina langu katika kile kitabu cha uovu, andika jina langu katika kile kitabu cha uzima. Ni hakika jina linaandikwa, lakini ni wajibu wangu mimi na wewe kuhakikisha lile jina haliondolewi kule.
Amen.
Na kitakachofanya jina lako liondolewe ni uovu. Ufunuo 21 mstari wa 27. 21 mstari wa 27.
Nasoma Ufunuo 21 mstari wa 27 anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Mtu mnyonge mnyonge anafananaje? Mtu mnyonge mnyonge anafananaje? Hebu tusaidiane hapa. Kitu kinyonge ni kitu cha namna gani? Tusiwe tunasoma tu maandiko kumbe hatuelewani. Mimi navuka tu nafikiri tunaelewana. Kitu kinyonge ni kitu cha namna gani? Ehe.
Kisichokuwa na matumaini.
Kitu kinyonge tumeambiwa kisicho na matumaini. Boazi, usitoke, naomba utuambie kwanza kitu kinyonge kinafananaje?
Kisichokuwa na nguvu.
Kisichokuwa na nguvu. Ehe, mwingine atuongezee kitu kinyonge. Maana Biblia inasema wazi, ndani yake kule mbinguni kwa Mungu, kule Yerusalemu mpya, hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Kinyonge ni kitu cha namna gani? Ehe, light.
Kilegevu.
Kilegevu, kisicho na nguvu, kisicho na matumaini. Ehe, mwingine atusaidie tafsiri nyingine ya kitu kinyonge. Ni kweli mtu mnyonge hana nguvu, na kumbe anakosa nguvu maana hata matumaini hana. Ehe, mtu mnyonge, yaani hata ukimsukuma tu hivi, ukimpulizia anaanguka, si ndio? Si mnyonge, si hana nguvu. Sasa hata kwa Mungu, hata kwa Mungu, Biblia inasema hivi, tangu enzi, tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na nani?
Wenye nguvu.
Unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wauteka. Ina maana ya kwamba wanyonge hawawezi kuuteka ufalme wa Mungu. Ni lazima kila mtu awe na nguvu, na siliongelei nguvu za mwili, maana watu wanaojua kula vizuri ugali na samaki wao wangeweza kuuteka ufalme. Ninaongelea nguvu za rohoni.
Mm.
Amina.
Wenye nguvu za rohoni ndio watakaouteka ufalme.
Mm.
Amen.
Na nguvu za rohoni zinapatikanaje?
Kwa maombi, kusoma neno
Kwa maombi, soma neno na kufunga,
Ehe.
na kufunga pia.
Ehe. Kwa maombi, kusoma neno,
Kusoma neno, kufunga.
na kufunga.
kukesha, kufunga, kushuhudia. Mbona mnakwepa huko? Yaani ukiomba na ukasoma neno utasukumwa tu kwenda kushuhudia. Ukiona unasoma neno na unaomba na husukumwi kufanya chochote kwa ajili ya ufalme, bado unapiga hadithi tu, unasoma neno unasinzia, hakuna kitu. Nilikuwa nimekaa pale nimeshashiba, nimeshiba vitu. Najaribu kusoma neno nimechoka, nataka tu kulala. Mwili unataka kulala. Sasa pepo gani sijawahi kukutana na hiyo hali, lakini ni ile hali ya joto na shibe. Unasoma neno unasinzia. Unaomba unasinzia hapo hapo. Shetani hataki watu wasome neno. Anajua ukisoma neno utashinda tu.